Na vile vile hawa viongozi nimewaeleza wanitafutie site ingine 5 ndio tuongeze soko ya Vihiga kutoka 10 mpaka 15. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Hapa kwa hii soko tutakuwa na cold room, tutakuwa na storage, tutakuwa na ICT hub, tutakuwa na mahali ya mkutano, tutakuwa na mahali ya restaurant na mahali ya wafanyabiashara kuendesha biashara yao. Kwa sababu my friends, si tulikubaliana na mama mboga ya kwamba watafanya biashara yao mahali kuna heshima, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi. Hiyo ndio kazi tunaendelea nayo hapa Vihiga County, 15 markets. Tunajenga soko 500 sehemu zote za taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa my friends? Vile vile hapa Vihiga nimekubaliana na hawa viongozi, tunajenga hostels vile vile ya vijana wetu wa university, vijana wa KMTC, vijana wa TVET ama Technical and Vocational Training. Vijana 5,000 watakuwa na makao ya hostel hapa Vihiga. Tumeweka pesa bilioni 3 ya kufanya hiyo kazi so that the young people who are learning in our institutions of higher learning have a place where they can learn in decent, habitable, convenient environment. Vihiga hoye! Tuendelee. Vile vile hapa Vihiga nilikuwa juzi, nilikuja kuanzisha barabara pale Vihiga, na mimi nataka niwatangazie watu wa Vihiga, ile kilomita 6 ya barabara tunaendelea nayo Kenya mzima. Hapa Vihiga tumesema tunaweka kilomita 150 mpya ya kuunganisha sehemu mbalimbali ya Vihiga. Ile contractors wote walikuwa wametoroka barabarani, sasa tumepata pesa kwa sababu niliwauliza ndugu zangu watu wa Vihiga, si mnajua 2022 si uchumi ilikuwa imesambaratika? Si inflation ilikuwa imefika 9%? Si exchange rate ilikuwa imefika 165? Si maneno ya dola ilikuwa imezama? Leo mimi nasimama mbele ya watu wa Vihiga na Kenya na kusema our economy is now stable. We have reduced interest rates. We have reduced exchange rates. We have reduced inflation. Na ile pesa yetu ya kigeni tumeongeza imefika bilioni 14. We have the highest foreign exchange in the Republic of Kenya from since independence. Kwa sababu sasa uchumi yetu imekuwa dhabiti, ndio sasa tumesema tujenge lami, tujenge barabara, tujenge masoko, tujenge stima. Na sikizeni watu wa Vihiga, unajua nilisimama hapo mkaniambia ya kwamba hii Vihiga bado kuna sehemu nyingi iko giza. Si mliniambia iko giza hapa Vihiga? Na mnajua mahali iko giza shetani anapenda hapo, anasumbua watu. Sasa sikizeni, tumewapatia pesa mwaka huu 2026, tumetoa pesa ya serikali 1.2 bilioni ya Vihiga County kuunganisha manyumba 14,000 mpya kwa huduma ya stima hapa Vihiga. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Na mimi nitamtuma waziri wangu Opiyo Wandayi afanye kazi na hawa wabunge wenu, afanye kazi na huyu Kagesi, afanye kazi na Sloya, afanye kazi na Umboko, afanye kazi na huyu mama wetu wa county, afanye kazi na Maungu, afanye kazi na nani mwingine, na Gimose, si ndio? Vihiga hoye! Vihiga hoye! Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Na mimi nataka niwaulize watu wa Vihiga, tumekuwa na matatizo hapo ya mambo ya elimu. I can now stand before the people of Vihiga. Tumesort out maneno ilikuwa shida ya CBC. Tumesort out matatizo ya walimu. Tumeajiri walimu 100,000 wapya. Tumejenga madarasa 25,000 mpya. Na tumeweka funding model ambayo inashughulikia vijana wetu na kuhakikisha Ya kwamba vijana kutoka jamii maskini wanapata bursary, wanapata scholarship, wanapata help loan ya kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma bila ya yeye kujali familia yake ama mama yake ama mzazi wake anaweza ama hawezi. Jameni, watu wa Vihiga, mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Vihiga, leo mimi nimeanzisha ile reli ilikuwa imekwama pale Naivasha. Sasa hiyo reli itakuja. Tunaelewana? Hiyo reli itapita hapa ikienda Kisumu, ikienda Malaba. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba uchumi ya Kenya, biashara na East African Community itasonga mbele. Nyinyi watu wa Vihiga mumekuwa mkienda Nairobi mnakwama pale Nakuru, ni kweli ama si kweli? Hiyo barabara sasa nimenyorosha. Tumeweka barabara kutoka kule Rironi mpaka Mau Summit. Na mimi nimesema kabla ya mwaka ujao tutaleta kutoka Mau Summit ikuje mpaka ifike Western Kenya, tuhakikisha kwamba hakuna msongamano tena ya magari ambayo inatatiza wananchi wa taifa letu. Vihiga hoye! Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Vihiga, mnasema tuendelee na hii kazi, tujenge barabara, tujenge reli, tuunganishe stima, tujenge masoko, tujenge hostel, tuweke affordable housing, tusomeshe watoto, tutengeneze SHA. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi? Tumeelewana? Sikizeni watu wa Vihiga, wale watu wa matapeli. Si mnajua kuna watu wengine hapo wanatuletea kisirani. Ule mtu wa pepo chafu ya ukabila na chuki. Mimi natangaza nikiwa Vihiga. Tunaelewana? Kenya hii haiwezi kugawanywa kwa misingi ya kabila tena. Nyinyi makuhani wenye pepo chafu ya ukabila hamutapata nafasi ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya kabila. You will not succeed. You will not lead anybody. You will not lead anywhere. And you will not lead in any place. Ama namna gani jameni? Tumeelewana? Vihiga tumeelewana? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Vihiga, si tuko na watu wengi wa Vihiga wanaishi Nakuru, wanaishi Rift Valley, wanaishi sehemu zote za Kenya. Mnataka watu watuletee ukabila, watugawanye, watupiganishe? Mimi nikiwa rais wa taifa letu la Kenya, I will not allow any tribalist, hata kama ako possessed na kitu gani, hata kama ako na shetani, they will not have space in the Republic of Kenya. Ama mnasemaje ndugu zangu? Vihiga hoye! Vihiga hoye! Hawa watu hawa wa ukabila, si niwashughulikie, niwanyoroshe, niwatandike, ama mnasemaje Vihiga? Vihiga hoye! Tuendelee ama tuendelee bwana? Kwa hivyo nyinyi watu wa Vihiga mnasema tuendelee ama tuendelee? Vihiga mnasemaje? Ati Vihiga mnasemaje? Ati Vihiga mnasemaje? Ati Vihiga mnasemaje? Wapi tutam ya Vihiga nione tutam, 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 tutam. Basi hapa niko na ndugu yangu Omwami Musalia Mudavadi yako area, mwana wa Hana,